Mpango huu wa buku wa kuhakikisha kila chombo cha usafiri, bodaboda na bajaji zinakuwa na bima ni jambo kwa kweli la kuungwa mkono na la kulipongeza sana sana, kwa sababu tunafahamu katika wilaya yetu tu peke yake ya Kinondoni kwa siku ajali zinazotokana na bodaboda barabarani, amegongwa, amegonga, ameanguka kwenye mtaro, amefanya hivi, katika wilaya mzima ni 10 na zaidi kila siku. Na ajali hizo tunafahamu madhara yake ni makubwa sana. Ni makubwa kwa sababu kuna wengine wamepoteza maisha, ni makubwa kwa sababu bodaboda oye, maafisa usafirishaji oye, ni makubwa kwa sababu kuna pikipiki zingine zimegongwa haiwezi kutengenezeka hata kidogo, na bajaji pia zinagongwa inapotea kabisa. Kwa hiyo bima ni jambo la muhimu kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya rasilimali zetu hizi ambazo tuko nazo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi wetu wa masoko na wakurugenzi wengine, kwa kweli sisi kama wilaya na kama mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa mpango huu wa uratibu na uwezeshaji wa bima kwa namna nyepesi kabisa kwa maafisa usafirishaji. Na sisi tutakuwa sehemu ya kufanikisha hilo. Kama kuna jambo tunatakiwa tulifanye kwa maafisa usafirishaji kama kiungo, sisi tuko tayari na ushirikiano huu ni wa 100%. Tuwapigie makofi sana wenzetu wa CRDB, kwa sababu wenzetu wa CRDB wamefungua dirisha hilo la kwamba sasa wewe uwe na kitambulisho cha NIDA, uende hapa ubonyeze nyota 150 nyota 03, unaingia kule unaanza kujisajili we mwenyewe kwa ajili ya usalama wetu, kwa ajili ya biashara yetu. Asitokee hata mmoja akarudi nyuma akakosa bima. Na wale maafisa usafirishaji wangu wale ambao tunamuita nani, tajiri eh? Yaani kabla sijapanda kutokea leo, na hata wale tajiri afisa usafirishaji atakayenichukua hapa, yaani nitahakikisha kabla sijaingia humu awe ameshabonyeza nyota 150 nyota 03, kwa sababu tumeambiwa ukikatiwa hiyo bima, yaani wewe mwendeshaji una bima, abiria anakuwa na bima na kile chombo kinakuwa na bima. Sasa kweli mimi nitatoka hapa alafu niingie tena kwenye chombo cha usafirishaji kwa tajiri wangu hapo, alafu kiende pasipokuwa na bima, itakuwa jambo baya. Bima oe! Na ukichukua kwa Dar es Salaam mzima, tuna pikipiki zaidi ya 40,000 zipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuna bajaji zungumza 25,000 hivi na kidogo tuko nazo kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo maafisa usafirishaji wilaya na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla ni watu muhimu sana kwa sababu ya kazi kubwa wanayokuwa wanaifanya. Sisi wengine tunaotumia bajaji, na mimi nilikuwa naangalia hapa afisa usafirishaji wangu simuoni tu, lakini seme na maafisa usafirishaji watatu. Mmoja yupo Kinondoni pale karibu na ofisi, lakini wawili wako kule nyumbani ninapokaa Salasala. Na hata nikitoka hapa nina mkutano maeneo haya ya Mwananyamala, nitaachana na gari hii ya Mheshimiwa Samia hapa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipande pikipiki ya afisa usafirishaji wetu mmoja niende mpaka Mwananyamala hapo. Hii ikiwa ni sehemu ya kuthamini na kutambua mchango mkubwa ambao maafisa usafirishaji wa bodaboda na bajaji ambao mko nao katika kukuza ajira, katika kukuza uchumi, Na kuboresha huduma za kijamii kwenye maeneo yetu, kwa sababu tunajua kupitia nyinyi na vyombo vya kwenu vya usafirishaji ndio watoto wanaenda shule, tunawapeleka watoto wengi, kweli si kweli? Kupitia ninyi ndio watu wengi wanaenda kwenye makazi mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji. Kupitia ninyi tunajua mnawabeba wagonjwa, na uzuri pikipiki na bajaji zinapita kwenye maeneo mengi, hata yale ambapo hakuna barabara rasmi, lakini mnaenda kwenda huko kuwapeleka wagonjwa na huduma zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo muhimu kwa uchumi, eneo muhimu kwa ajira. Kama ambavyo nimezungumza, Kinondoni ni 5,600 hivi, sio kundi dogo hata kidogo. Wilaya yetu ya Kinondoni ina watu 982,328. Asilimia 60 ni vijana, na kati ya hao mmeajirika kwenye eneo hili la usafirishaji. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu na sisi kama serikali tunalithamini sana. Ndio maana kila tunapoitwa, kila tunapotakiwa kufanya jambo fulani juu ya maafisa wa usafirishaji, boda boda, bajaji na vitu vingine, kwa kweli lazima tuwe tayari, kwa sababu ni eneo muhimu, na maeneo mengi hakuna madaradara, hamna hizo kosta. Kwa watu wengi wanatumia usafiri huu wa bajaji pamoja na bodaboda. Tujipigie makofi mengi sana.
Shoprite.